Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kaka yangu unaitwa jina gani?
Naitwa kwa jina la Abdul Qadri.
Naona hapa huko uwanjani unafua, sijui hapa uko wapi?
Hapa niko katika Madrasatul Ihsan Tahfidhul Quran wa Sunna.
Naam, na hapa unasoma madrasa hapa.
Naam.
Na kiwango gani cha Qur'ani umehifadhi hapa?
Nimefikia katika kiwango cha juzu 14.
Naam, barakallahu fikum. Kwa hiyo umehifadhi juzu 14. Tunaweza tukapata angalau aya moja au mbili la kutuhakikishia namna gani kuhifadhi Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watlu alayhim naba'a Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llahi fa'ala Allahi tawakkaltu fa'ajmi'u amrakum wa shurakaakum thumma la yakun amrukum alaykum ghummatan thumma quduu ilayya wa la tunzirun. Fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimin.
Hasbu hasbu, barakallahu fikum. Naam, ndugu yangu mtazamaji mpendelevu wa vipindi vya DUG TV1 Miski ya Roho, tukiwa katika maeneo haya ya Kamanyola kama unavyotuangalia, mimi pamoja na kaka yangu Shekha Abdul Qadiri ambaye mmesikia kisomo chake cha Qur'an kwa kutuimarishia kwamba juzu 14 anazo kichwani. Na mshangao wangu mkubwa sana ni kuona vijana ambao wanasoma Qur'ani hapa katika eneo la Kamanyola wenyewe wanajipambania kwa ajili ya kuweza kufanya kufua mavazi yao. Hebu nimuulize Bwana Abdul Qadiri, hapa karibu hauna familia,
Niko na familia hapa karibu,
kwa nini basi kwenye madrasa umeamua kujifulia mwenyewe?
kwa sababu hapa kwenye madrasa kwanza tumekuja kwa ajili ya kusoma kitabu cha Allah na familia zetu tumeziacha nyumbani, ndio maana hapa tunajifulia, kwa sababu hapa hatuna familia ambayo itatufulia, tunajifanyia kazi wenyewe.
Allahu akbar kabir. Na hivi una umri wa miaka mingapi?
Sasa na umri wa miaka 13.
Miaka 13 unahifadhi juzu 14. Kwani una miaka mingapi unasoma Qur'ani hapa?
Hapa na mwaka mmoja nikihifadhi Qur'an.
Allahu akbar kabir. Mtoto kwa mwaka mmoja hapa kwenye Madrasatul Ihsan Tahfidhul Qur'an wa Sunna, mwaka mmoja amekuwa na juzu 14. Ni kusema kwamba kwa miaka miwili atakuwa amehitimu Qur'an nzima, atakuwa amehifadhi Qur'an nzima, kitabu cha Allah. Kwako wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama kwa muda kama na huu, ni kipi ambacho umesikia kimekujenga moyoni tukiwa na hawa watoto ambao wamesoma Qur'ani lakini bado wanajishughulikia katika kazi zao wenyewe? Ni kusema kwamba tuweze kujipa nafasi ya kuweza kuwasaidia, lau hata wangepata mfanyakazi wa kuweza kuwafulia, kuwasaidia kufua nguo zao. Huu muda ambao yuko anafua ni muda ambao angekuwa anahifadhi Qur'ani, labda angeingiza aya mbili ama tatu, lakini ni kijana ameamua kufua nguo zake ambazo ni za madrasa. Na sisi wenyewe tunakaa na biashara yetu, kazi zetu, majukumu yetu, tunashindwa kuangalia watu wa kuwasaidia. Ndugu yangu, hii ni moja katika milango ya kheri ambao wale wanaotaka kuchuma kheri watizame wapi pa kutumia kheri. Kwa jitahidi, ukitaka kuchuma kheri, njooni uungane nasi kutokana na hili ambalo lipo hapa kwenye Madrasatul Ihsan Tahfidhul Qur'an wa Sunna katika mji wa Kamanyola, nchi ya Congo DRC. Kwa hiyo usikose kuungana nasi, ushare na kusubscribe kwa wengine wapate visomo vya watoto wetu kutoka Madrasatul Ihsan Tahfidhul Qur'an wa Sunna. Hii ni sauti ya Upanga wa Radi, DUG TV1 Miski.